Tumeona Yanga wako vizuri, lakini mmoja kati ya kapteni wao Bakari Nondo Mwamnyeto amesema ndio wanaingia kwenye jukumu la taifa ama wapo kwenye jukumu la taifa ni kuipambania timu ya Taifa Stars, ndio lakini akili zao pia zipo kwenye michuano ya klabu bingwa.
Bingwa.
Yanga tunaionaje? Japo tulishawahi kuigusia, tunaionaje kwa maandalizi, mazoezi tunayaona wakifanya kila siku kwenye kambi zao? Tutegemee kitu gani kutoka kwao klabu bingwa?
Yanga wapo kwenye wakati wao.
Au sio? Wako kwenye pitch.
Yaani Yanga sawa sana yule mtu ambaye amejipata.
Au sio?
Vijana wa mjini wanakuambia mtu, bwana mwana kajipata, anajiweza, maana yake amejiweza.
Ndio.
Baadhi ya vitu ambavyo alikuwa havipati sasa hivi anavifanya.
Nakubali.
Ndo Yanga amejipata.
Okay.
Hana pressure cha kwanza.
Ndio.
Anaingia kwenye mchezo tofauti na Simba. Simba anaingia kwenye mchezo na pressure kubwa sana.
Sawa sawa.
Yanga anaingia kwenye mchezo akiwa hana pressure.
Okay, sawa.
Amerelax. Wachezaji wake wanajua nini wanaenda kufanya.
Okay.
Lakini kitu kingine ni kwamba kikubwa zaidi ni kwamba anaingia kwenye mchezo akiwa anaamini anaweza kupata matokeo, na pia anaamini tunasema ule ushindani ambao aliufanya msimu uliopita kwenye michuano hii, anaamini pia huku unaweza ukampa nguvu mpya.
Okay. Okay. Sawa, mimi ni kushukuru kwa dakika hizo, japokuwa jana tumeona bwana mchezo wa Taifa Stars. Hapo una cha kugusia hapo Taifa Stars dhidi ya Morocco, kuna chochote ambacho ulikiona cha kurekebisha hapo?
Kikubwa ni kwamba nimpe respect sana mwalimu Amrouche kwa sababu ameni surprise package na kikosi alichoanza nacho, lakini pia kitu kingine ambacho pia kimenifanya nijiulize maswali mengi, amewezaje kujiamini kiasi kile?
Ndio. Okay.
Unamweka Samatta benchi mechi dhidi ya Morocco, unamweka Msuva benchi, unaanza na vijana wadogo kina Morris Abraham.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu gani?
Ndio.
Alicheza na akili ya mwalimu wa Morocco.
Ndio.
Kumbuka kwenye mahojiano Hakimi alisemaje? Tunawajua Tanzania na mchezaji wao Samatta.
Namjua Samatta.
Kwa hiyo plan, na ndio maana jamaa alistruggle kupata goli mapema. Plani zao waliingia kwamba tutakuwa na washambuliaji wawili hatari, Msuva na Samatta, lakini wote wakaanzia bench.
Ndio. Ndio.
Wakutana na sura mpya ambazo hawajawahi kuziona.
Kweli.
Kwa hiyo wakajikuta wamekutana na plan B ya mwalimu, sio plan A.
Ya mwalimu. Kwa ikawatoa mchezo.
Umeelewa? Ikawatoa kimchezo. Lakini of course Tanzania jana wamecheza mchezo mzuri licha kupoteza.
Okay?
Na ukitaka kuamini sisi ni bora, Tanzania sometimes tunajisifu wenyewe.
Ndio.
Niger tuliwafunga sisi bao 1-0, lakini jana wamepata matokeo 2-1 dhidi ya Zambia, wamemfunga.
Ndio. Amemfunga ndio. Basi sawa, shukrani Super D, Super Dan kwa uchambuzi huo bana. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie pia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Mshana, sina la ziada, bye bye.